Gate na Boniface Mwangi ya kwamba walidhulumika Tanzania. Leo hii watu wameandamana kule Amerikani, Los Angeles, ya kwamba Trump, rais wa Amerika, akatuma wanajeshi, sio polisi, na akapiga watu kweli kweli, na hiyo maandamano ikasambaratisha. Leo hii au European country hawazungumuzi, lakini wanangoja Tanzania kidili na wale wakora ambao inalipwa na Amerika, wazungu wenzao wanafungua mdomo zao. Wakati wa Afrika ambao ni marais wanaua wananchi wao kukwama kwenye madaraka kufanya matakwa ya waizi ambao ni European country hawazungumuzi. But wakati wanalipa Mwafrika kufuruga amani ya nchi fulani wanazungumuza, kisha wanaban ndege ya Tanzania Airline isiende nchi zao. Mimi nataka niambie Mwafrika mwenzangu, wakati imewadia kwamba tuige mfano ya Donald Trump. Kama Trump alidili na wale wazungu wenzao kwa ajili mambo ya kuandamana kwake, na akatuma wanajeshi akapiga hao, na ngoja hao wazungu European country kuzungumzia Trump, hawawezi, kwa sababu wanajua Trump ni moto ya kuotea mbali. Hatutaruhusu Mwafrika kutumia Mwafrika kuua Mwafrika mwenzake. Mimi siwezi apologize kwa people like Boniface Mwangi au Katela au hizi. Watu ambao wanalipwa na wazungu. Wewe unajua $400 ni pesa ngapi ambayo mtu anaweza lipa nayo hoteli kule Tanzania? Then unakuja hapa unataka kusupport. Mimi nataka kuona hao European country waban pia ndege ya Amerika isiende katika hiyo angatua zao. Si Amerika iko bara Asia, waban ndege ya Amerika isikuje katika hiyo nini yao hiyo. Ndio wache kutubeba ujinga. Then unapata Mwafrika, oh, tunakandamizwa Tanzania. Tanzania mbaya ya mama yako. Tanzania mbaya ya mama yako. Kwa nini hao European country wazungumuzi leo hii? Lakini wako radhi kubana Afrika kwa sababu marais wa Afrika ni wajinga kama wao. Wao Afrika ndio rais anaweza, marais wanaweza sanyana kuwa rais mwingine ambaye ni Mwafrika mwenzao. Kwa wakati si ya mzungu. Hiyo ni kitu, angalia Sudan. Sudan hapa tuko jirani wa Sudan. Hakuna mtu anaharibu Sudan. Ni Arabu na mzungu. Hao watu wawili ndio wanaharibu Sudan. Hakuna mtu mwingine. Yaani affair ya Afrika inatengenezwa kule Qatar. Hebu angalia kumbavu kama hiyo. Na tuko ni Ethiopia hapa jirani. Headquarter ya Afrika. Yaani hawezi zungumza mambo zao hapa Afrika. Wanapelekwa kule EU. Wakwenda kutafuta mambo ya kumbafu ya Waarabu. Arabu ndiye anaharibu Afrika na wazungu. So wakishikana pamoja wanataka kukandamiza Afrika. Sudan wanaharibu kwa sababu mafuta ya Sudan. Wameingia Tanzania kwa sababu ile pure gas yenye iko Tanzania na ile diamond iko Tanzania. Hizo ndio mambo mawili wanatafuta Tanzania. Kenya walizama sana nao. Kenya wa gold wanachukua vile wanataka. Mafuta ya Turkana wanachimba vile wanataka. Kwa sababu hakuna mtu anazungumza. Walio ndani cartel wa hizi wote. Hawezi zungumza. Nataka niambia ile muungano ya wazungu. Nataka nione jinsi wanashughulikia mambo ya Trump, jinsi alipiga waandamanaji leo. Kwa sababu wale pia waandamanaji walikuwa wamelipwa kama kina Boniface Mwangi. Hakuna difference, walikuwa wamelipwa. Ndio maana Trump alikuwa ameamua kuwanyorosa vilivyo. So wewe ukiona Boniface Mwangi analia, oh, Tanzania ni mbaya, dictator. Nataka ningoje European country wazungumuzie na washughulikie Trump namna wanataka kushughulikia Mama Suluhu. Hatutakaa ya kwamba sisi Afrika tunadhulumika na wazungu. Mimi siwezi abudu mzungu. Ile mzungu napenda ni mzungu, wazungu wawili tu. Vladimir Putin na Ronaldo. Hao wengine wote ni takataka. Hao wengine takataka kwangu.
Hapo kwa Ronaldo,
Kwa sababu angalia Ronaldo, ukiangalia background yake ni mtu ambaye alikuwa kachara kama mimi, maskini oyai. Walikuwa naomba, walikuwa nakula chakula ya dustbin. Na kwa sababu bidii yake akafika mahali imefika. Vladimir Putin akaangalia nchi yake ambayo kwa nchi kama Amerika wanataka kusambaratisha, akakaa ngumu.
fearless man.
Russia ndio nchi ambayo haiombi chochote. Wako kila kitu wako sawa. Wako na pure gas kama Tanzania. Then unapata cartel au European country wanakuja kuban mambo ya Tanzania Airline. Ni mambo ya kumbavu. Nataka niongoje kesho. Kuanzia sasa nataka ningoje jinsi watashughulikia Amerika. Wasiposhughulikia Amerika, waache mambo ya Afrika. Washughulikie wazungu wenzao. Kwa sababu ukienda Israel watu wengi wameuliwa. Hawazungumuzi, hawazungumuzi kabisa.
Mandege ya Israel inazunguka Europe mzima. But ndege ya Mwafrika akigandamiza, akijaribu kukataa, anasema, "Oh, huyu Mwafrika ni mbaya." My friend, kama we ni mwandamaji, we unafanya maandamano ya kulipwa, tutadili na we the same way Donald Trump anadili na wale waizi. Ukishikanyaga Tanzania, kama unataka dosi utapewa dosi. Kama unataka kulawitiwa utalawitiwa. Kwa sababu hii ndio unataka. Kama unataka maandamano na vurugu, enda vuruge wazungu. Kama wewe ni Mwafrika. We need people like Ibrahim Traore, watu ambao wanataka ku transform Africa. Si watu ambao wanataka kukula Afrika. Wewe uko Kenya unabebeswa mambo ya housing levy. Unajengea mwanaume nyumba, anachukua ushuru. Yeye anachukua rent, wewe unamjengea. Then unakuja kwa kwa serikali ya mama yako. My friend, jambo langu ya mwisho. Wewe Mjaluo kijana, endelea kuabudu Raila Odinga, endelea kuabudu ODM, lakini utauliwa kama kuku. Endelea kabisa. Endelea. Wabunge wa Jaluo hawajazungumza tangu yule jamaa uliwe, Ojwang. Hawazungumuzi. Hawazungumuzi na utawasikia wakizungumuza kwa sababu wamenunuliwa kama malaya Koinange. My friend, then unasema Ruto 10 bila break, 10 ya mama yako. 10 ya mamako. Kama mnauliwa mnaisha, 10 ya mama yenu. Ruto 10 bila break, 10 ya mama yako. Umaskini Luo Nyanza. Maandamano Luo Nyanza. Kuuliwa Wajaluo. Wametuua maandamano, hatuko maandamano, bado wanatufuata kwa nyumba zetu, wanatushika, wanatuua. Then wanasema uko serikali. Mimi nataka niulize wale Wajaluo ambao wanaabudu William Ruto kama Mungu wao, kwa sababu hamuna akili, hamuna maono, nyinyi ni useless. My friend, last year tumepoteza kijana moja kule Nakuru, vijana wawili. Mmoja hajapatikana hadi wa leo na amepotea na watu wa msitu KWS, wao ndio wamepotea na huyu kijana Brian Otieno ameenda missing, hajapatikana. Ma girlfriend ambao wale wanaabudu William Ruto, wale anti government, wale ambao wanasema Ruto 10 break, hawazungumuzi Wajaluo wenzao kuuliwa kama kuku, hawazungumuzi. Tukapoteza ule kijana pia, ule Jaugenya, ule aliuliwa kule Molo, akaenda, ule alikuwa mwanabunge, akaenda missing. Wajaluo hawazungumuzi kwa sababu akili zao ni mbofu, akili zao ni ya ujinga, akili zao ni ya maandamano, akili zao ni ya kumwaga damu. Ndio maana wako serikali, kwa sababu waliua Wajaluo wenzao wakaingia serikali. Hawana. Then wewe kijana kama mrika yangu bado unaniambia Ruto 10 bila break ya mama yenu. 10 bila break ya mama yenu. Wakati Wajaluo wenzangu wanauliwa ndani ya serikali William Ruto, wabunge Wajaluo hawazungumuzi. Hawazungumuzi. Wao wamefika mbinguni. My friend, 2027 nyinyi wabunge mtatafuta kura kwa nyumba ya mama yenu. Wewe kijana, najua sasa utanitazama. Wewe ambao una Mungu, unaamini mbunge wako anakupa 5,000, pombe, bangi, huwa mjukuu. My friend, ukimalizana na mimi ataua mamako. Si mamako ndiye babake? Huyu mamako ndiye ataua. Akimaliza mamako anakuua wewe. Si amemaliza evidence. My friend, mimi nataka niambie vijana wa Jaluo, wakati ni wetu kukataa upusi. Since 1997 hii ni siasa ambayo tunafanyishwa, siasa ya kipindi, siasa ya ujinga, siasa ya ukora, siasa ya conmanship. Mjaluo anauliwa kwa maandamano, akishauliwa watu wanaingia serikali, Mjaluo anasahaulika. Mjaluo huu mmoja Museveni anamuliza samaki mbichi, hawazungumuzi. Museveni akikuja hao godfather zao wanasalamia Museveni, nyinyi ndio biashara ambayo mnauzwa. Then mnaniambia ati yo Ruto kumbira libeki. Nataka enda hata miaka 20. Unaona ile Lake Victoria, Ruto atachukua auzie jamii ya Somalia. Akimaliza kama hana pesa atachukua tafute wazungu auzie wazungu. Na kama wazungu hana pesa atauzia Museveni. Then mtaenda wapi? Mjaluo kuna mali, lakini mali ya Mjaluo haiwezi kumsaidia Mjaluo kwa sababu kuna watu wachache wanataka Wajaluo kuwa maskini, wapatikane wanunuliwe 200. Hiyo ndio bei ya Mjaluo. Ukitaka kununua Mjaluo tukua tu na 200.
Utanunua Mjaluo akufanyia maandamano. Hiyo ndio bei ya Mjaluo. Angalia Ruto akienda Central. Pesa ngapi Ruto anabeba? Almost karibu 2 billion. Pesa ambayo inaenda kupea watu handout. Akienda Luo Nyanza, akishaona mtu mmoja, ah, mambo yenu imekusawa. Nyinyi wanakuwa tu mnapiga tu makofi ya kujinga. Ikuwe reggae makofi, ikuwe Lingala makofi, hamjui ni wimbo gani mnaimba. Ni uchungu wakati police wanatoa statement ya kujinga na kumbafu ya hali ya juu. Ati kijana amejiua. Amejigonga wapi? Then wale wabunge wajinga ambao wanatoka Luo Nyanza wamenyamaza. My friend, kama unataka kuniua muniue. Nyinyi ni wajinga, we call you nyinyi wajinga bwana. Nini mnasaidia jamii? Mjaluo maskini, sababu mko serikali. Badala mwajiri Wajaluo hakuna. Mumenyamaza. Mumenyamaza, nini mnataka? Vyeo gani mnataka? Nini mnataka? Mjaluo, kama unataka kuona Mjaluo ni mambo ya kujenga, kubeba 9 by 9 mawe, hiyo ndio kazi Mjaluo. Mambo ya kukusukumana na mkokoteni na msijui mtungu ngapi kwa mkokoteni. Kwani Mjaluo amekuwa punda Kenya? Bwana, vijana wenzangu kutoka Luo Nyanza, tumini akili yenu iufaidi, lakini ukitumia akili kama helmet, unaona jinsi mnauliwa. Unaimba 10 bila break, unashikwa Homa Bay, unakuja kuuliwa nini police, Nairobi Central Police Station. Ndugu yangu, nataka nikwambie, na hii usiweke polisi yote. Kuna kabila moja ndiye anafanya mambo ya mauaji ndani ya polisi. Hao ndio wanashika watu. Hata kule Trans Nzoia kuna watu wanashikwa na kabila moja ndiye anashika watu Trans Nzoia County. Wanashika watu Trans Nzoia County. Ile wafanyakazi wa Trans Nzoia wanashikwa na kabila moja, si polisi wote mbaya, si DCI wote mbaya. Bana, some group ndio kwa serikali kuhangaisha watu. Then wewe unauliwa bado unasema 10 bila break. 10 ya mama yenu. Ong'ondo Were aliuliwa hapa juzi. Gavana wa Homa Bay alimwaga machozi kama mtoto mdogo. Si alilia hapa? Oh, hatukuweka deal ya kuua wabunge zetu. Sasa Wajaluo wanauliwa, hawaulizi hatukuweka MOU ya kuua Wajaluo. Kwa sababu wewe ni useless kwake. Wewe ni useless, huna value, valueless. Then wewe valueless bado unaabudu. Oh, mama 10, 10 ya mama yako.
Moyanyu mama bwana.
Eh? Bana. Mama 10, 10 ya mama yenu. Juzi tu wakatuambia tu, oh, ule mbunge wa Juja amekidnap, amejiteka nyara. Kisa akishajiteka nyara akajipiga. Akishajipiga sasa akajipeleka hospitali. Leo hii ule Mjaluo ni Gachagua pia alimteka nyara. Leo hii ule Mjaluo ni Gachagua alijiteka nyara mwenyewe. Brian Otieno missing. Ule Mjaluo ule alikuwa Molo dead. The same same huyu pia dead. Si Mluya, si Mkalenjin, bali ni Mjaluo. But muliweka agreement nyinyi kama Wajaluo, viongozi wenu waliweka agreement Wajaluo wauliwe ndio wakaa kwa serikali. Hiyo ndio agreement waliweka. Waliweka agreement Wajaluo wauliwe, wao ndio wazidi kukula. Si maandamano iliisha. So lazima muuliwe ndio waitishe vitu. Wanasema kama usafanya nyinyi mnatolewa kafara. Oh, mko serikali Wajaluo ndio wanauliwa, vijana kama ni ndio wanauliwa. My friend, it is high time vijana Wajaluo watumie akili zao. Angalia, fuata kabila yako iweze kukusaidia. Mimi nakuambia saa hii, Wajaluo mmeteseka na mmefanywa kazi ngumu. It is high time ngoa. Enda wala kufuata Ruto. Ikifika 20, ikifika December utasikia mwingine pia amekufa, pesa inaongezwa kwa Luo Nyanza. But ikuji kwenu, inakuja kwa mfuko ya wabunge. Asante sana, Mungu awabariki.
Mbona ne mujuku?